Hivyo hivyo, mtazamaji, karibu tena kwenye awamu ya pili ya Shangilia Live, ikiwa ni awamu ambayo kila Jumapili huwa tunaangazia safari yangu. Safari yangu ni kitengo ambacho kinaweza kushughulikia na kuweza kuangazia maisha tofauti tofauti ya watumishi wa Mungu, na leo tumepata nafasi ya kujumuika na mtumishi wa Mungu. Kwa hivyo tujue ni nani, kutoka wapi, tujue safari yake kidogo alipoanzia mpaka afike kwenye huduma kule ambako amefika siku ya leo. Karibu sana.
Asante, nashukuru sana. Nataka kuambia Mungu asante kwa neema yake kunijalia. Kwa majina naitwa Mchungaji Clapperton Simiyu Muchanda. Mimi ni mchungaji wa kanisa la Bungoma Baptist Church katika mji wa Bungoma, karibu na prison. Hapo ndio nafanya kazi ya Mungu mpaka sasa. Nikiongea safari yangu, mimi niliweza kupeana maisha yangu kwa Yesu mwaka wa 1995. Wakati nilipokuwa katika maisha nilikuwa nimeona nimefika mwisho, maana nilikuwa mwanafunzi katika shule ya Bukembe High School, na wakati nilikuwa naendelea katika masomo ikawa ya kwamba tulikuwa na kung'ang'ana mambo ya karo, na nilikuwa na maono ambayo nilikuwa naye nikijua kwamba mimi katika maisha yangu nataka nisome, nikuje nisaidie familia, nikuje nisaidie wahitaji katika jamii, na nikaweze kutumika kwa ajili ya kusaidia watu wengine. Na hiyo ilikuwa mawazo yangu, lakini wakati nilikuwa nimefika form 2 kidato cha pili, ikawa kwamba hakuna karo ya kuweza kuniwezesha kuendelea katika masomo. Wazazi wangu wote walikuwa wazima, baba alikuwa mzima, na ndugu zangu na dada zangu walikuwa wamepata nafasi ya kwanza, maana mimi ni mdogo, wao wakapata nafasi ya kuweza kusoma, lakini hawakutumia nafasi yao vizuri, kwa sababu walipewa, wengine walikwama njiani, wengine walifika mahali wakafanya strike shuleni na vitu kama hizo. So ikawa kwamba wamepoteza maono yenye walikuwa nayo. Sasa baba naye hakuchoka, alikuwa anajaribu kuwa push, lakini wengi walikwama. So mimi nami nilipokuwa na moyo wa kutaka kusoma, na ikawa kwamba hakuna school fees. Haya, shuleni wananifukuza, wanataka pesa. Nikienda nyumbani, baba anasema kwamba tulikuwa na kesi, mtu alikuwa ametuuzia shamba linakaa ndani, anataka kutupendua, achukue shamba auzie mtu mwingine. So ikawa kwamba pesa yake akisema yote anang'ang'ana kuokoa shamba, ang'ang'ani mambo ya masomo ya mtu kibinafsi. So ikawa inanisumbua. So siku ikawa kwamba nimeamua ndani ya moyo wangu kwamba ni kama nyumbani hawana haja na mimi, shuleni nimekataliwa, hakuna kitu ya maana ambayo mimi naweza sasa kukifanya ama kunifaidi katika maisha yangu. Na katika hiyo hali ndani ya moyo wangu nikawa nimeamua hata haina haja kuishi. Nikawa nimeamua siku ya leo vile nimefukuzwa, sirudi shuleni, sirudi nyumbani, naenda hata nijiue tu, nikufe tu nitoke duniani. Mawazo hiyo ikawa ndani mwangu, ama nipotee tu, nipotee tu nisiwe katika community ya Bungoma, kwa sababu naona ni kama tumaini langu limepotea. So katika hiyo hali, na ikawa kwamba umetuambia tusionekane tena shuleni Bukembe kama hatujalipa school fees, kwa sababu bili yangu ni school fees yangu ndio ni kubwa. Na katika hiyo hali ikawa kwamba sasa tunaenda nyumbani, na marafiki zangu wakaniambia hata kama umefukuzwa kwenda nyumbani, tuko na weekend challenge, tuende mkutano iko Kibabii, labda tukifika pale wanaweza kuombea, labda Mungu atende muujiza. Na nilipoenda katika hiyo mkutano, nimeenda tu, ilikuwa si new challenge, na nimeenda tu sijaokoka, lakini nilipokuwa pale ndani ya moyo wangu nimejiambia leo nikitoka hapa, mimi mambo yangu ya maisha duniani kama imefika mwisho. Katika hiyo hali ya kuongea, na nilipoenda katika hiyo mkutano, mhubiri aliyekuwa anahubiri alikuwa mwalimu wa hiyo shule, ni kiwete, anaitwa Mr. Liru. Wakati alikuwa anahubiri, na nikawa nimemsikiza na akaeleza ya kwamba kuna wengine wanakata tamaa, you are almost making a wrong choice, you have a one chance. Na akaendelea kusisitiza kabisa, na akachukua kitabu alichoweza kusoma katika kitabu cha Warumi mlango wa 3 mstari wa 23, ya kwamba for all have sinned and fall short of the glory of God. Na akasema kwamba nyinyi wote mmetenda dhambi, na mkiwa mshahara wa dhambi ni mauti, lakini karama ya Mungu ni uzima wa milele. Unapoweza kuamini Kristo, anaweza kubadilisha, na hayo mambo yenye umekuwa ukiyafanya yanaweza kubadilika, na Kristo akuonyesha mambo mapya. Haijalishi umefika mwisho, Mungu anaweza kupa another chance. Niliposikia another chance, another chance, another chance, roho yangu ikataka kutaka kuamini huyo Yesu mwenye anahubiri. Walipouliza watu kuokoka, nilikuwa wa kwanza kwenda mbele na nikaweza kuombea kuokoka.
Baada ya kuombea kuokoka, nikaenda nyumbani. Usiku sasa nilipotoka pale, ikawa kwamba sasa nimechange mind. Ndio nimefukuzwa sirudi shule, nikaamua kwenda nyumbani. Nilipofika nyumbani, nikaingia kwa nyumba yangu nikaanza kuomba tu. Sijawahi sikika nikiomba, lakini nikaanza kuomba tu, vile naomba tu. Yenye chochote kinakuja naomba. Na katika hiyo hali ikawa kwamba naanza kuona mambo inabadilika. Kufika asubuhi, muujiza wa kwanza kwangu baada ya kuokoka ukatendeka. Kuna jirani tulikuwa nasoma naye kule shule Bukembe. Akawa ameambiwa na class teacher ya kwamba enda utafute huyu Clapperton arudi shule. Mimi nimejitolea nitamlipia school fees. Huyu mwalimu anaitwa Madam Rose Sikuku. Bwana yake alikuwa anafanya Nzoia Factory, ni mchungaji, anaitwa Macklin, anaitwa Macklin Sikuku. Akasema kwamba arudi shuleni. Asubuhi mimi naona wanafunzi wawili kutoka shule wanakuja kumchukua, mwalimu amesema lazima arudi shule. Na mimi sina fees, nilifukuzwa, sina gari. Akaniambia hapana, wakati mwalimu alikuwa shuleni, eti alikuwa anasikia, maana alisikia matamshi niliongea hapo kwamba nyinyi kwa heri, hataonana tena, ni kama sina tumaini tena katika masomo. Ilimkuza na ilimfikia na ndiye ametumana nirudi. Niliporudi kufika kwa shule, mwalimu akaniambia from now henceforth I will pay your school fees from now mpaka umalize masomo yako. Na nikamwambia hata nami wakati nilitoka hapa niliokoka, na yeye alikuwa papa na alikuwa ameokoka, na akasikia kufurahi na akaniambia kwamba basi from here nitaendelea kusupport kidogo kidogo uhakikishe kwamba unaendelea katika maisha yako. Kwa hivyo katika hiyo hali nikawa nimepeana maisha yangu kwa Yesu. Hivyo ndio mimi niliokoka. Na nilipookoka 1995 nikamaliza shule. Baada ya kumaliza shule nikawa ninaendelea katika hali ya mikutano ya vijana vijana. Alafu nikaambia baba yangu sasa nataka niende kusomea mambo ya theology. Nilipomwambia niende kusomea mambo ya theology, baba akaniambia kwamba kesi yenye ilikuwa inamsumbua imeisha. Baba akasema kwamba sina pesa, kama umesoma mpaka form 4 unajua kufungua kitabu from Genesis to Revelation you can read. Haina maana kusema tu unaenda college, unaenda kusoma vitu gani? Biblia bora ushike, unafungua hivi na unasoma. Akasema sikulipii. Akasema sasa baba, primary hukunisomesha, secondary hujanisaidia, sasa college tena nasema yenye mimi roho yangu inataka hutaki. Na tena ikawa inamsumbua, temptation ikawa tena imekuja ya kwamba sasa ni kama nilikataliwa katika familia. Na nikawa nauza kwa kiosk hapa town tu. Mtu alikuwa ameniandika nauza kwa kiosk yake. Alafu mama wa kanisa la akakuja kutoka Bungoma Baptist Church, wakaja kununua vitu kwa duka na wakaniongelesha, baba sikuja utembelee kanisani. Nilipofika katika hiyo kanisa, walikuwa na wageni kutoka Amerika na wakanifanya kuwa mkalimani for the first time, na nikapata favor mbele ya wale wazungu. Nilipopata kibali favor mbele ya wale wazungu, nikatembea na watu tukafanya uinjilisti. Tulipomaliza wakaniambia wananipeleka college. Kumbuka mzazi alikuwa amesema hataki, lakini hao kukutana watu sijawaambia, na wakasema wamesikia msukumo ndani mwao, wamesikia msukumo ndani mwao, wanataka kufanya nini? Tuko mkutano wetu. Wana msukumo ndani mwao ya kwamba wanataka wanisaidie niende shule. So wakanilipia kwenda seminary. Nikaenda nikasoma, wakanisomesha, nikamaliza Limuru, diploma yangu, wakanisaidia kwenda Israel, nikaendelea na masomo yangu, na mwito wa Mungu ukawa unaingilia mahali pale, nikaendelea hivyo mpaka nikaingia katika huduma. So hivyo ndio mimi safari yangu ya wokovu ilianza. Changamoto zilikuwepo, lakini nashukuru Mungu kwa sababu Mungu amenisaidia.
Naam, asante Mchungaji Clapperton. Sasa kuanzia wakati ule umeenda katika chuo cha Biblia na umerejea, na wakati huu tukizungumza, wewe ni mlinzi, wewe ni mchungaji, wewe ni mtumishi wa Mungu ambaye unachunga kondoo wa Mungu kwenye kanisa hili la Baptist mjini Bungoma. Pengine safari ya kuanza kuwa mchungaji nayo imechukua miaka mingapi?
Safari ya kwanza kukuwa mchungaji katika huduma yangu ilianza mwaka 2005. Baada ya kwenda seminar nikasoma nikamaliza. 2003 tulikuwa na mchungaji ambaye amenisaidia, alikuwa mentor wangu, alikuwa mchungaji wa Bungoma Baptist, na Mungu akamuita. Na wakati Mungu alimuita, already nilikuwa kama nafuata footsteps zake. Alikuwa ananielekeza, alikuwa ananipa nafasi na hubiri, nafundisha, nafanya uinjilisti, namwakilisha katika mikutano tofauti. So baada ya yeye kuondoka, ikawa ya kwamba kanisa Na mwito niliyokuwa ndani yangu ikawa ya kwamba tumekubaliana ya kwamba nikaweze kusimama kwenye pengo kwa ajili ya kazi ya Mungu. Na from there nikaanza kuwa mchungaji kuanzia hiyo 2003, lakini nikawekea ordination 2005. So from mwaka 2005 nimekuwa mchungaji wa kanisa la Bungoma Baptist, tukifanya miradi tofauti, tukifanya huduma kule nje, Kenya na nje ya Kenya kwa ajili ya kupanua kazi ya Mungu.
2005 mpaka sasa hivi ni 2024.
Yes. 24.
Naamini kwamba wakati unazungumza kuhusu safari ya shuleni, safari ya kwenda katika chuo cha kibiblia katika taifa letu la Kenya na hata kimataifa, pia ikafikia wakati ambapo sasa mchungaji ni mchungaji na pia ameanza kupata kando na kulea familia ya Mungu ambaye ni kanisa, pia kuna sasa familia, labda maisha ya kifamilia pia nayo ilianza wakati gani?
Asante. Kwa hivyo katika hiyo safari maisha ya kifamilia Mungu alinibariki na familia kuanzia mwaka 2003. 2003 huo mwaka ndio Mungu alinibariki na mke na tukaanza safari ya ndoa katika hali ya harusi na Mungu akatujalia watoto. So nataka kushukuru Mungu kwa sababu ndio si rahisi, haikuwa rahisi maana wakati huo hatukuwa vizuri sana labda kifedha ama kiuwezo, lakini kineema Mungu akatujalia katika hiyo safari tulipoanza kutembea mpaka saa hii tunaendelea kumhudumia Mungu. Mungu ametubariki na watoto, Mungu ametubariki, watoto wanaendelea kusoma. Tunashukuru Mungu kwa baraka zenye Mungu ameweza kutujalia.
Na mchungaji, pengine kidogo tukizungumza safari ya ministry mwaka 2003 mpaka saa hizi ni miaka mingi tu, na najua kwamba pia katika kulea ministry kuna changamoto zake.
Yes. Yes.
Sijui umekuwa unafanikisha namna gani kwa hiyo miaka yote kuona kwamba bado kazi ya Mungu inaendelea, kondoo wa Mungu anazidi kulindwa, nyumba ya Mungu inazidi kupanuka kila siku.
Amen. Nataka kushukuru kwa ajili ya hilo swali. Tunazo changamoto nyingi sana. Changamoto ziko nyingi katika huduma, katika kazi ya Mungu. Sio safari rahisi, sio njia straight, lakini inahitaji uvumilivu, inahitaji kuomba, inahitaji kujitolea, inahitaji kumngojea Mungu katika mambo mengi. Kwa sababu katika safari hiyo changamoto zinatokea kwanza katika familia yako, kwanza wewe mwenyewe kibinafsi, familia, alafu outsiders, alafu washiriki wenyewe, alafu huduma yenyewe kikanisa kubwa. Kila sehemu inayo changamoto, na kila department hizo zote nimetaja zinazo changamoto, lakini sasa unalohitaji kufanya ni kukua mvumilivu, ni kukua patient. Unangojea, unasikiza, unajua kwamba yanayokuja haya ni ya muda. Mengine unahitaji kumwambia Mungu siwezi, lakini wewe unaweza. Unaacha Mungu akaweze kusaidia. Katika safari hii kinyumbani, labda mapato hayatoshi kusupport familia, labda huduma haikupei ya kutosha. Watoto wanahitaji kwenda shule, shule nzuri. Watoto wanahitaji mavazi, watoto wanahitaji mahitaji walio nayo. Huwezi ngojea labda huduma ama kanisa ipeane kila kitu. Saa zingine inajaribu chinzi inaweza, lakini haiwezi kuridhisha kila kitu. Na saa zingine mahitaji nayo uko nayo mingi. Mpaka siku moja tulikuwa naongea na mchungaji mwingine akaniambia, watoto wako, namwambia hawawezi kuwa pastor. Hawataki kuwa hawataki kuwa pastor siku yoyote, kwa sababu yenye wameona wakiwa watoto wa pastor. Eti wageni wakikuja wanaambiwa waende walale kwa nyumba ya kuku. Eti wageni wakikuja wanatoka kwa malazi yao. Wageni wakikuja wanakula kuku wao, wanakula kichwa na miguu. Lakini vitu mzuri mzuri inaenda kwa meza, wao hawaona, hawataki kuwa watoto wa pastor, maana wageni ndio watakuwa wanakula tu hizo vitu. Nikamwambia lakini sasa katika hiyo mambo yote kuna baraka. Baraka pia ambazo unafuna na kujua ya kwamba unahitaji pia kupea na space watoto wako pia wakaweza kufurahia nafasi kama baba yao ama kama mhuduma.
Kwa hivyo changamoto ziko nyingi, lakini ni kujua jinsi ya kushughulika nazo. Ufahamu nilio nao katika masomo na katika exposure yenye nimeweza kutembea na kuchangamana na watu na kuhudhuria semina na kukaa na wazee wenye wamekomaa katika huduma, wameweza kunisaidia kulea huduma hii, kwa sababu mengine unaenda na wauliza ulifanyaje, ulipitaje hapa, changamoto kama hii unaendeleaje? Watoto wakifika umri kama huu, kama sahi wangu wote ni kama wako at least 15, 15, 16, 17, hiyo 20, hiyo stage ambayo wana akili mingi, wanajiona wana akili, wanajua kukuliko. Unauliza wenye washapita hapo, mlifanyaje? Na unatafuta hekima ili waendelee kuwa karibu. So changamoto siko, lakini kumtegemea Mungu na kukuwa tayari kulizungumzia na kukuwa na nafasi ya kutaka kuwa na open communication, kwa sababu saa ingine kama kuna jambo mkichelewa kulitatua, inafika mahali inaanza kuleta suspicion ama mtu assumptions. Mtu anaanza kuhisi maneno fulani labda haikuwa imemaanisha, lakini katika kuzungumza solution inapatikana.
Naam, pengine turudi nyuma kidogo mchungaji, ulizungumza kuhusu kule kwa familia, kulikuwa na changamoto za kifedha za kwenda shule, na ukasema kwamba katika shule ya msingi baba alikuwa na mambo ambayo alikuwa anashughulikia.
Yeah.
Katika shule ya upili kukawa pia kuna changamoto za kifedha, lakini kukawa na mtu ambaye aliingilia kati katika masomo na vile vile katika chuo cha mafunzo ya Biblia.
Yeah. College.
Sasa wakati ambapo neema ya Mungu imekuwa pamoja nawe, amekufanikisha, Mungu amekufikisha hapa, kule nyumbani hali iko namna gani?
Yes. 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 Sasa ilipofika wakati, maana maandiko yanasema kwamba the rejected stone at last it became the cornerstone. Maana mwanzo ilikuwa sina kibali, sipendi. Wanasema mwenye anapenda kuomba tu waliharibika, wenye wanapenda kupika kelele, kupika ngoma, kuomba kama waenda simu. Lakini mwisho walikuja kugundua kwamba si waenda simu, si kelele, kumbe ni mwito wa Mungu. Na wakaanza kuona mambo yetu jinsi inaenda iko tofauti. Wakaanza kuona katika mipangilio tuko tofauti. Tukiwa na mambo ya kifamilia, tunapopewa chance kuwakilisha inakuwa bora kuliko labda wengine, tunafanya vizuri kuliko. Haya, hali ya kujitolea ikafika wakati ikawa ya kwamba sasa mzee akasema, bwana, sikujua kwamba wewe utakuja baadaye kukuwa ndiye mwokozi wa familia yetu kwa jumla. Kwa hivyo mimi nakubariki. Hata wakati mzee alikuwa anakufa, nilikuwa Amerika, sikukuwa Kenya. Alipata accident, aligongwa na gari, na wakati alipogongwa alisema nataka mtoto wangu lazima arudi hapa. Mimi nilipanda ndege nikarudi. Nilipokuja akasema nimekubariki na usaidiane na ndugu zako, maana neema ya Mungu iko, kibali cha Mungu kiko juu yako. Shikanisha familia yenu pamoja na muendelee kumtumikia Mungu, msiache Mungu wenu. Kumbe ulikuwa umegundua njia iliyo nzuri. Kwa hivyo baadaye walikuja kugundua na wakaitikia ya kwamba kumbe kuchukua njia ya Kristo na kumaanisha kuna matunda. Kwa hivyo mwishowe wanafurahia kujitolea kwangu kwa ajili ya kumtumikia Mungu.
Naam, katika jamii kuna wale ambao bado hawajakubali Mwenyezi Mungu, japo kwamba pale kwenye familia kuna mchungaji.
Sasa kwa familia tuko wachungaji watatu. Tumesaliwa sasa tumefika watatu. Mimi, ndugu yangu mkubwa, alafu kuna dada yangu pia, wote wale hao watatu wamejitolea. Ni familia ya watu 17. Sasa hao watatu saa hii wote tumejitolea kwa ajili ya kazi ya Mungu. Na wengine wengi wamehama kwa hiyo vyama ingine. Kuna wengine wanasema kwamba sasa pia sisi tunaenda kanisani, sisi tunaendanga kanisani, lakini sasa commitment si sana. Na kuna wengine wanasema ya tuko, lakini sasa wakipatikana kwa mazingira mengine tena wako kwa hiyo chama yao ambayo tunazidi kuwaombea, tunazidi kuwaombea na kuwaonyesha kwamba msaada wa kipekee unapatikana katika wokovu.
Naam, mtazamaji, tumekuwa na mtumishi wa Mungu Mchungaji Clapperton ambaye amekuwa anazungumza kuhusu safari yake. Imeanzia mbali, imeanzia katika maisha ya shule ya msingi, shule ya upili, hatimaye leo tunaye na tunajivunia kwa sababu amekuwa manufaa kwetu sisi sote. Amekuwa ni baba wa kiroho kwa wengi, na bado kuna wengi ambao wanawafaidi katika maisha ya kiroho na pia katika msaada wa hapa na pale. Pengine tu tukimalizia, mchungaji, ushauri wako ni upi kwa kizazi cha leo?
Na hata maisha, kuna watu ambao wanapitia maisha magumu tu kama vile ulivyosema mwanzo kwamba maisha pia kwako hayakuwa mepesi, lakini kule kumkubali Mwenyezi Mungu, kibali na neema na kuwa mvumilivu, alafu safari ikafika mahali imefika siku ya leo.
Yeah. Asante. Kwa hivyo nataka kuwatia moyo wapendwa ambao mnatutizama. Nataka kusema kwamba maisha ya wokovu ni matamu. Maisha ya wokovu ni mazuri. Maisha ya wokovu ina manufaa. Maisha ya wokovu ina tumaini. Maisha ya wokovu ina uwezo, inakusaidia ukafika penye haungefika. Maana iko ndani neema, na neema hiyo inaweza ufike kwenye haukuwahi kufika. Najua kwamba wapendwa mnaotutizama ni kwamba saa zingine mambo yanaweza kuwa mazito, lakini iwapo umemtumaini Kristo, yeye ni mwaminifu, atafanya njia mahali hapana njia. Yeye ni mwaminifu, atasimama pamoja nawe, atatuma msaada, atatuma mtetezi, ataingilia kati kwa ajili yako. Iwapo chenye unakifanya katika makusudi ya Mungu, hata kama ni ngumu, Mungu atafungua njia. It will come to pass. Itakuja kutimilika. Kwa hivyo nawatia moyo mnaopitia changamoto, kwa sababu ulikubali Kristo, kwa sababu ulikubali Yesu ukaokoka, na unapata opposition, pingamizi mingi, usikate tamaa. Usitafute msaada mwingine, shikilia hiyo msimamo, maana it's not in vain. Na hata katika kitabu cha Danieli, Shadrach, Meshaki na Abednego akasema kwamba hata kama Mungu hatatuokoa, lakini hatutawacha kumtumaini Bwana. Unajua kwamba hata ukiwa unapitia changamoto ni mzito, haujapata suluhisho jinsi unavyotaka, lakini Mungu wetu unapomtumaini, kuna tumaini ya duniani na hata beyond duniani, Mungu atakuwa pamoja nasi. Na watia moyo nikisema kwamba don't give up, endelea kumtumaini Bwana. Safari hii mimi ningekata tamaa, singekuwa kwenye niko, lakini sasa hivi nina ushuhuda. Nina ushuhuda wa kusema Mungu alinitendea katika kuvumilia, Mungu ameniwezesha. Sasa hivi nimetembea all the continents ambayo baba yangu hakuwa amepita Eldoret, alikufa kama hajaipita Eldoret, lakini mimi nimetembea, nimekuwa China, nimekuwa Asia, nimekuwa Europe, nimekuwa Africa yote definitely, nimekuwa America. Nimetembea kwa sababu ya wokovu, kwa sababu ya neema. Kwa sababu si kwamba najulikana popote, najulikana tu kwa Mungu. Ukijulikana kwa Mungu, ukivumilia kwa Mungu, kuna matunda. Kwa hivyo usikate tamaa. Tunapokaa hapa siku ya leo, miezi 2 inayokuja, niko napeleka timu, watu wanaenda US kwa sababu hiyo neema. Kwa hivyo nataka kusema ya kwamba unapomjua Mungu kuna baraka zake. Changamoto unazozipitia hazitakumaliza. Na nataka kusema kwamba hata kama umechelewa, umengojea kwa muda, Mungu atasababisha muujiza. Katika kitabu cha Yoshua mlango wa 10 mstari wa 13 mpaka 14, Biblia inasema kwamba Mungu akaambia Yoshua ya kwamba na jua lisimame mpaka wakaweze kupokea ushindi. Najua kwamba Mungu atafanya siku zenye ulikuwa unaona umechelewa, sichelewe kidogo ili upokee pia baraka zako. It's not in vain to believe and wait upon the Lord. Kwa hivyo mtumaini Bwana, Bwana Yesu atakusaidia katika maisha yako.
Asante mchungaji. Naamini kwamba mtazamaji, kwa leo basi tutakuwa tunamalizia pale, na najua kwamba kusema na mchungaji haikuwa kusema tu, kwa sababu tunahisi kama kusema na mchungaji kuna kile kibali ndani ya haya mazungumzo ambayo yatafungua maisha ya mtu mahali, yataweza kubadilisha maisha ya mtu mahali, na kuna mtu ataweza kuona kwamba ule ushuhuda ambao tunauzungumzia kila siku si wa bure.
Yes.
Mungu ametenda mambo mazuri katika maisha ya watu ambao wanamwamini.
Amen. Amen.
Na wewe ambao unatutazama haujachelewa.
Yes.
Haujachelewa, uende ikawa mambo yamekuwa ni mengi ukahisi kama umechelewa, lakini kulingana na vile mchungaji ametueleza, basi haujachelewa. Ni kufanya kauli tu na kufanya maamuzi, alafu Mwenyezi Mungu anachukua nafasi katika maisha yako.
Yes.
Mchungaji, bado tumefika mwisho. Tukifika mwisho ukisema hai kwa watu wawili watatu ambao wanatutazama, tukimalizia kipindi itakuwa ni shukrani.
Asante. Kwa hivyo nataka kushukuru Mungu kwa ajili ya washiriki wa Bungoma Baptist wote wanaonitazama. Nasema kwamba Mungu awabariki, muendelee kumtumikia Mungu, muendelee kumngojea Bwana, muendelee kusimama kwa ajili ya injili ya Bwana. Na marafiki wangu wote ambao nimepata nafasi kutizama mkutano huu, nasema kwamba Mungu awabariki, Mungu awatende mema. Jitie moyo, ushuhuda wako huko, ushuhuda unaofuata ni wako ambao utakuwa wa ushindi. Nataka kusema kwamba Mungu awabariki familia yangu, mke wangu, na nena kwamba baraka juu yao, maana wao ndio wananishikilia. Hivyo na hata siku ya leo nina ibada katika nyumba yangu kwa sababu tunapenda kazi ya Mungu pamoja na mke wangu. Nasema baraka za Mungu siwe pamoja na wote ambao mmeweza kutuzama, na nasema kwamba karibu Bungoma Baptist Church tukaweze kujumuika pamoja katika ibada ili tukaendelee kusherekea na kushuhudia wema wa Bwana kwa yale Mungu ameweza kututendea. Labda namba ya simu?
Naam.
Labda unaweza taka kunifikia, unaweza kunipigia simu kwa 0705 001937, 0705 001937. Mungu akubariki na Mungu akutende mema.
Asante mchungaji.
Amen.
Asante mtazamaji, tunafika pale, tunafika mwisho hadi Jumapili ijayo, panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu, tena tutakuwepo pamoja na kuna mengi ambayo tutakuwa naangazia kwenye kitengo cha ushuhuda wangu, ama ukipenda stori yangu, sawia na mchungaji Clapperton Muchanda ambaye tumekuwa naye kwenye kitengo chetu cha siku ya leo. Mimi naitwa Winnie Wanyonyi, ukipenda dada wa imani. Tumekuwa pia na mwelekezi.